Naam Sheikh.
Shehe, amesomeshwa hapo kwamba Mwenyezi Mungu kuharamisha ulevi. Kama sasa mtu amekufa na ulevi, alafu tumeambiwa kwamba mtu akifa afanyiwe mambo manne, ikiwa mojawapo ni kuswaliwa, na yule mtu amekufa na ulevi, anastahiki kuja kuswaliwa?
Tumeambiwa tuingie kwenye Uislamu totally. Kwa hiyo kile ambacho Uislamu umeridhia tutakifanya, kile ambacho Uislamu umekataa tunaacha. Sasa ukisema huyu kafa na ulevi tusimswalie, watu watakudai hoja, dalili. Watu wa sasa ndo zao hizo. Unayo dalili? Watakwambia huyu Muislamu, basi mfanyieni yale anayofanyiwa Muislamu. Haya maamuzi ya Allah anasema mtakutana huko mnakoenda. Kama unayo dalili, Mtume hakumswalia mtu alokufa na ulevi, hiyo ni ushahidi, hoja unaiweka. Mtume hili jambo kakataza. Lakini kama huna dalili, usigombane na watu, fanya yale ya ada yote. Huyu Muislamu ndio nakubali Uislamu wake. Kama hawa tulioambiwa maneno yao matamu, kwani Mtume huyu si alimpenda? Kavutiwa naye, lakini mpaka kuja kufahamishwa, wewe kuwa mwangalifu, hawa watu wengine siwo. Sasa maswali yenu haya mara nyingi husema usimuulizie mtu wewe mwenyewe. Ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaitum. Wewe hapa soma ufahamu, wewe ukae kwenye istikama. Hivi ulivyokaa wewe, chukua wale waliokulazimu ndugu zako, umeambiwa ku anfusakum wa ahlikum nara. Ama sala mengine kwenye jamii zetu kuna viongozi wake huko. Ukikuta pahala mtaani kuna mashehe wetu wameamua jambo, wameamua wamswalie mtu wao, usipingane nao, hizi farka hazina tija. Umenifahamu eh? Wewe kama uko pahala pa maamuzi utaamua, watu wote watabidi wakufate, wewe ndo sheha pale wa ile sheia. Umefahamiana eh? Sasa usiulize masuala kwa kuwaulizia watu wengine, wewe soma ufahamu, ujue kumbe hichi kitu hakina tija. Nyooka. Alaikum anfusakum, nyinyi jilazimisheni wenyewe kukaa kwenye istikama, fateni njia ya sawa. La yadurrukum man dalla idha ihtadaitum, anayekubali au anayeamua kupotea hatowadhuru nyinyi ikiwa nyinyi mmekaa kwenye hidaya sawa sawa. We unaelekea kulia sawa sawa kwa mujibu wa ufahamu wako. Hasa atakayekuwa kapotea kaacha, we anakudhuru nini? Achana naye. Kama wako sasa, hicho ulichokifahamu mfahamishe. Unanifahamu nilichosema? Ila Allahi marji'ukum jamia fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Leo mko hapa mmechanganyika nyote, kama mlivyo, mtarejea kwa Mola wenu. Mkirudi ndo anaenda kukupeni taarifa kamili, detailed information kwa kile ambacho hapa mlikuwa mnafanya. Wallahu a'lamu. Ngoja kwanza, tulia. Mnajua haya masuala yenu wakati mwingine sio kwamba ninashindwa kujibu, lakini mazingira sio rafiki. Unauliza suala, wakati mwingine muulizwaji anajua hili suala la mtego linaweza likazaa shari. Nikilijibu hili litafungua mlango ule pale, ule pale na ule pale. Lakini kama hapa tunasoma kwa ajili ya kuelekezana kwa maslahi ya nafsi zetu, hebu tufahamu kile tunachotakiwa sisi kufanya. Umefahamiana? Unayemuuliza atakuwa anaona uwanja mpana wa jamii yetu na mazingira yake. Akisema hili swala si rafiki mazingira kulijibu, using'ang'anie. Hebu wewe hakikisha nilichosomeshwa nimefahamu. Kama hujafahamu kile ulichosomeshwa, taka ule ufahamu weye. Ndo nasema usiwaulizie watu. Nyi mnapenda hizi mechi huku nje.